Mambo vipi?
Ase fresh kabisa.
Mambo yanakwenda?
Ah, mambo yako poa kabisa.
Majina yako nani unaitwa?
Ya, kwa majina naitwa Bill Adamson. Ya, mimi niko hapa. Yaani mimi ndo Mtanzania naishi jirani sana na uwanja. Maana kutoka hapa mpaka nyumbani kwangu ni dakika 12 tu.
Okay. Unatembea tu.
Ah, siwezi kutembea bwana. Mimi ni tajiri, siwezi kutembea bwana wewe.
Ah, kumbe pesa inasoma.
Ya, siwezi kutembea.
Bwana, hongera sana.
Okay, haya, asante.
Bwana, tuambie namna ambavyo ulivyosikia Simba wanakuja kucheza huku. Kwanza mapokezi yako yalikuwaje?
Ah, aisee, mimi mapokezi yangu ni makubwa. Unajua mimi Simba sio tu kuja hapa. Raundi iliyopita walikuja walivyoenda Dabene, mimi nilikuwa jirani, nilitoka nilienda mpaka Dabene. Umeona? Kwa hiyo hapa nikasema hapana, hii kitu siwezi kushindwa. Kwanza nikaanza kufuatilia kwanza nijue hiyo timu, maana timu yenyewe hata nilikuwa sijui. Kwa hiyo ikabidi nianze kuifuatilia nijue hii timu ikoje. Ah, kweli nikaja nikaiona sio timu kubwa labda ya kutisha.
Okay.
Ya, na kitu sio timu kubwa, na hata ukiwahoji wenyeji hapa wanakwambia ah, Eswatini kuna mpira.
Kumbe Nsingizini sio timu kubwa hivyo.
Kwa hiyo nilipokaa nimeifuatilia, nimeona no, Simba hapa tunakuja kufanya mazoezi.
Okay.
Hapa tunakuja kujipigia, tutajipigia tunavyoweza sisi.
Kumbe hapo inaweza zikarudi za ile miaka iliyopita 4 zile.
Zile saba, no, achana na nne, sasa hivi tunapiga nyingi.
7.
Nyingi saba huko kwa sababu kiwango cha Simba kwa msimu huu ni tunaweza kusema Simba imekuwa kwa kiwango kikubwa, usajili tuliofanya ni mkubwa, sio sawa na msimu uliopita.
Yes.
Unajua msimu uliopita tumefanya vizuri, lakini sio vizuri vile. Imagine kocha alikuwa anakuambia tunatengeneza timu. Sasa ile timu tulikuwa tunaitengeneza imeboreshwa tena. Nini unategemea? Leo hapa ni burudani.
Makubwa zaidi.
Yaani leo tunaenda kupata burudani. Ndio maana mimi unaona nimekuja hapa sitaki usumbufu. Yaani nataka nikae sehemu moja nitulie, niangalie game kwa utulivu kabisa, sababu naamini leo tunaenda kushinda kishindo kikubwa. Kuna wenzetu huko jana walipigwa za kichwa. Sisi leo tunataka tuwaonyeshe taifa kwamba sisi tunataka tuambie sisi ndio wa kimataifa.
Kumbe taarifa mnazo?
Yaani sisi ndio tuwafundisha mambo ya kimataifa, wao hawajui chochote.
Wenzenu wamepewa surprise kule.
Ah.
Pengine nyie hamuwazi hilo.
Wewe wanakuambia sijui kocha sio sijui matatu sijui nini. Umeona walichokifanya kule, timu wa kocha jana ile ile. Sasa sisi leo ndio tunataka tuwaonyeshe nini maana ya kimataifa.
Nini maana?
Ya kimataifa sisi ndio watu wa kimataifa.
Kwa hiyo wengine wana
Wale wanaiga. Wanaiga. Kwanza wewe waambie wako nafasi ya ngapi?
12.
12, sisi tuko nafasi ya 5. Yaani ilikuwa kidogo tuje nafasi ya 4.
Ilikuwa?
Ilikuwa kidogo tu, yani kale kabekani ilikuwa kidogo tu.
Kwa hiyo msimu huu mnaenda
Msimu huu tunapiga kwa sababu Berkane yuko wapi sasa hivi? Yuko wapi? Sasa raundi hii tukija, maana yake tukishinda, tukifika tu hatua ile pale tunaenda kupiga nafasi ya 4.
Bwana, tuambie kitu gani kinafanya ujiamini hivi leo na kusema tunamla mtu chuma 7?
Yaani ninajiamini kwa sababu naijua timu yangu. Alafu pia naijua timu tunaenda kucheza nayo. Ni timu ambayo ni ndogo. Watu wanasema ni timu kubwa, ni timu kubwa kwa timu za hapa. Eswatini hawana soka lile. Tukiacha hivyo tunaweza tukazungumzia kibongo bongo, tuzungumzie yani kitaifa, tuangalie ligi ya Tanzania.
Ndio.
Sasa hivi tunazungumzia ni ligi ya 5 Afrika, ambayo East Africa ni ya kwanza.
Yes.
Hawa Eswatini hawapo hata kwenye ramani. Kwa hiyo ligi yao hatuwezi kuifananisha na Tanzania. Kwa hiyo tunaangalia Nsingizini ni timu kubwa kwa hapa Eswatini, lakini sio kwa kulinganisha na Simba.
Okay.
Kwa hiyo tunachokijua kwamba watu leo watakuja wamejipanga kuhakikisha kwamba tunazuia, hatufungi, tufanyaje, lakini sio na Simba. Simba ni litimu. Unajua Simba ni lidude fulani hivi ukiliona.
Huwezi kulizuia.
Yaani ni lidude fulani unaliweka hivi, ni lidude fulani, huwezi kulizuia ukafanya nini. Kwa hiyo tunapokuja tukizungumzia masuala ya Simba, Simba ni kitu kikubwa sana. Ni timu kubwa ambayo huwezi kuja kufananisha na Nsingizini.
Ambayo imecheza fainali msimu uliopita.
Imeshacheza fainali msimu uliopita na ikukutana na kitimu kama hiki. Kwa hiyo hii timu unajua ndio kama ni mara yake ya pili kwenda kwenye mashindano haya. Kwa hiyo tunajua kabisa sisi sasa hivi tunachoenda sasa hivi tunaenda kufanya, yaani tunaenda kupiga huyu mtu.
Mnamkumbusha kwamba kuko wakubwa.
Tunaenda kuonyesha kwamba sisi we are giant in Africa. Yeah. Na huu ujumbe tunautuma mpaka kule kwetu. Yaani tunasogea mpaka kule kwetu tunautuma, tunawaambia we are giant. Sisi tukienda nje ya nchi tunashinda. Hatuwezi kwenda eti kama Malawi unapigwa afu unasema nini ni mtu mkubwa. Hebu acha bwana.
Mpira huo.
Afu piga hesabu pale. Tanzania tuko top 10, tuko top pale, alafu tumecheza mechi mbili tu. Alafu kuna timu zimecheza mpaka mechi 4, lakini bado sisi tumecheza mechi mbili tu na bado tunaongoza.
Unamzungumzaje kocha mpya? Maana majirani huko hawana kocha mpaka sasa.
Kiukweli kwenye swala la kocha bado ni mapema, tuweze kuzungumzia. Bado ni mapema. Unajua kempu
Kwa hiyo mechi ya leo ndio ya kwanza, mnaweza kwenda kumtazama.
ya kwenye mechi ya kwanza tunaweza kumtazama tukaona nini, lakini tuna imani naye. Tuna imani naye kwa sababu gani? Sisi tuna imani na uongozi tulionao. Yaani uongozi tulionao, tuna watu ambao wakiingia kuscout wanajua no, huyu mtu tunamleta hapa anataka kutuletea matokeo. Si hatuleti watu kwa miemko tu eti Kwa sababu tumemuona fulani kule sijui ni mzungu tunamleta. Sisi hatufanyi hivyo.
Cheki na wote.
Wewe unakuja na kocha sijui anakuambia muda wote kanuna tu hivi, kocha gani huyo? Kocha ndio anatabasamu kidogo.
Wanakuambia password hizo.
Password gani? Umemwona jana alivyoondoka, kaondoka kimya kimya.
Sasa najiuliza amewafungaje fungaje yule?
Wewe, watu walijipanga kule. Wewe unategemea uchawi huko? Malawi ukacheze nao? Mpira sio uchawi, mpira nenda kafanye mazoezi, jipange. Ndio unaona jana toka mazoezini, sababu watu wanajua kabisa hii ni mechi, lazima tufanye mazoezi. So unategemea tu useme nina matunguli yangu huko ataenda kuvuka. Uvuke Malawi na matunguli yako akashinda. Mpira bwana, hatufanyi hivyo mpira bwana.
Shukrani sana.
Asante sana.